Mko wengi sana. Sasa ashike wapi? Leo rasmi mmepatikana watu ambao yeye akisema anataka kukutana na kundi la wavuvi anajua apite mlango gani. Hongereni tena kwa mara nyingine. Hoja kubwa imesemwa hapa juu ya uvuvi haramu. Kwa mwendo huu tulioanza nao na kwa maelezo mazuri mmeyoeleza katika risala hii, mimi naamini tunakwenda kuutokomeza uvuvi haramu kwa umoja wetu huu, kwa dhamira ya dhati tuliyojiwekea, tunakwenda kuutokomeza. Maana wavuvi ni ninyi wenyewe, na ninyi ndio mnamjua nani anafanya shughuli hizi kwa uhalali na nani anafanya shughuli hizi isivyo halali. Kwa hiyo kwanza ilikuwa na uungwana wa kusema sisi hatutaki tuone vitendo vya uvuvi haramu, ni jambo la kimafanikio kubwa. Sasa baada ya hapo, ukishasema huyo mvuvi haramu ni nani, ndio nafasi ya serikali inaingia, maana wewe huna ile nguvu ya moja kwa moja ya kumchukulia hatua. Sasa serikali itafanya kazi hiyo, na hapa serikali imesema wazi, na nampongeza na kumshukuru sana mkuu wa mkoa pale alipokubali ya kwamba tunao maafisa wetu wa mamlaka ya serikali za mitaa huku, maafisa uvuvi, baadhi yao wasiokuwa waaminifu, na kwamba atachukua hatua ya haraka ya kwanza ya kuwawashia taa nyekundu kwamba mkiendelea hivyo unaweza ukajikuta unapoteza kibarua chako hivi hivi. Kwa hivyo ile hatua ya kwanza mkuu wa mkoa ya kwamba utafanya jambo hapa mkoani mwako, maana jambo hilo liko ndani ya mamlaka yako. Mimi nimeipongeza na kuishukuru sana hatua ile, na italeta imani kubwa, lakini hata wale wenyewe watashtuka sana, maana iko taarifa, yuko mtu afisa uvuvi hapa manispaa ya Musoma au kule Musoma vijijini ana zaidi ya miaka 10. Unaweza kukuta mtu hapa anaitwa afisa uvuvi ana miaka 20, kaja kijana mpaka anazeeka hapa hapa. Sasa badala ya kusimamia sheria, yeye anakuwa ni sehemu ya tatizo, lakini hata wavuvi wenyewe wanakuwa wanamuogopa sasa, na uoga ule hauwi katika kusimamia sheria. Wanajua huyu jamaa hagusiki, maana tunatoka sisi tunaanza hizi kazi za uvuvi miaka 20 iliyopita yupo na mpaka hii leo yupo. Sasa hata ukimtaja mtu huyu, nani atakaye kusaidia kuchukua hatua? Wanaogopa shari, wanaamua wamwache au washirikiane naye katika uovu. Kwa hivyo, mkuu wa mkoa, wewe ni jasiri na wewe unaweza. Mimi naamini utatengeneza kweli timu yako vizuri, ili wale maafisa wasikae wakarelaksi wakaona kwamba hakuna wa kuwagusa, bali wakae wafanye kazi kwa haki, wafanye kazi kwa uadilifu. Na naamini kwa kufanya hivyo, wakishirikiana na sisi, sisi tuko tayari. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naamini jambo hili litakwenda kwisha kabisa na tutapata mrejesho kutoka kwa wavuvi wenyewe. Wakianza kuona mambo yanakwenda vizuri, utawaona watakavyojawa na furaha sana.